Ona, ona, wanipandisha mimi presha wewe ona. I'm looking for you, girl. Alikuwa na eyes so sharp, mtoto kaniacha mimi hoi. Ndio maana siku zimepita, miaka imesonga, sikutoi akilini. Akipita yani wacha mimi nimedua, mapozi yake noma, utadhani ametoka da. Hey, yeah. Mpaka sasa mimi nazidi umia, nikifunga macho sura yake yanijia. Mtoto yuko wapi maze? Ukimwona nipigie aise. Nasema long long time toka binti nikuone, where did you go? Ndio maana naandika mistari usikize popote uliko. Nikikuona nitakwambia mimi nakupenda. Zamani nilikuwa mwoga mi wa kusema, tukirudi nyuma nao nitakusuka girl. Ndio maana na hema na hema kukusakanya. Ona, ona, wanipandisha mimi presha wewe ona, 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 wanipandisha mimi presha wewe ona. Nikikukosa watatantarira, nikikupata watatantarira. Nishakufagilia nyumbani mpaka na kungoja, ukisikia sauti hii nipige mara moja. Hope you're listening, girl. I'm looking for you, you know. Pick up the phone.
You're listening to Blue Radio, bringing
Beautiful party people, this is Johhny Skanni in the building for you. Yeah, man, remember you're bubbling under sounds of Johhny Skanni this Saturday. It's a lovely Saturday evening. They call me Kenya's number one MC Wood Anita Skanni.
Yeah.
So beautiful having you in the building today.
Shukran, shukran sana. Thank you.
Yeah, man, mazee umeiva.
Kabisa.
We ni ule mbaya. Yeah, man, music is all about inspiration.
Yeah, true, yeah.
Yeah, man.
Yeah.
So, what may be, back to you, Skanni, what maybe inspired you to stick to your music career?
Okay, what inspired me is the fact that I was born with it. It's not something that nimekuja nikapata tu. Mziki uko ndani yangu, uko kwa damu, yani unatembea ndani ya veins. So I was born with it. Na kitu ina inspire sana ni the society where I come from. Mwanamuziki ama msanii ni kilio cha jamii. So for me, what inspired me is my people, the society at large. Where I come from, vitu ambavyo vinawakumba, tukisema maradhi, tukisema shida za hapa na pale, njaa, tukisema even the good things ambazo zinapata. Unajua the society that you come from, it doesn't matter hata kama watu hawako vizuri, lakini pia once in a while wasee wanaweza sherekea.
Nice.
Unaona?
Yeah.
Wasee wanaweza kuwa na moments poa. So what inspired me is the culture pia and my people. I think where I come from, what I see ambayo inatendeka ndani kwenye macho yangu, mbele yangu, vitu zinani move, vitu zinani motivate, unajua the feelings, but all nikisema ni my people, Africa and the world at large.
Nice.
Yeah.
Thank you so much. Maybe you've been so very long in this industry, way back since the year 1995.
Yeah. Yeah.
Some of us were never born, right?
Yeah.
Then how did you just manage to maintain, to stick to your lane till this far? How did you just manage to stick to your lane till this far?
Yeah.
Because we've had so many artists falling out, someone giving it a try, anakuta ya kwamba mazee, hii kitu haisongi.
Yeah.
You get? Wewe kama Johhny Skanni, what really was your motivation till you got this far?
Okay, for real, my motivation was to concentrate ndani ya darasa.
Sure.
Wale wote ambao wameanza mziki mbele yangu ni walimu wangu. And for those ambao wamekaa long enough mpaka saizi in the music industry, nilitaka kuwa kama wao. When I was young in 1995, nikikuwa primary school, I was really looking forward kukuwa kama wasanii wengine ambao wamekaa wakajulikana, tumewaimba kama watoto mpaka tukakuwa watu wazima, unaona, eh?
Nice.
So for me, for them, those are the people who inspired me most na walini motivate to do what I do and to focus, but mainly discipline, kwa sababu umesema kuna wasee ambao wamekuwa na mimi and nimewakuta wengine kwa game na saizi wame fall out.
Sure.
I think most of it ambayo ilifanya mimi nikuwe mpaka sahii kama Johhny Skanni ni discipline na heshima kwa game. Unaweza kuwa na patience enough, you can have patience, unajua, but bila discipline hauwezi.
Nice. Sure.
Ni ngumu sana.
Unaweza kuambiwa ungoje pale, ngojea, ningojee hapa kidogo, interview inaanza in the next 5 or 10 minutes ama 15.
Nice.
Ukazusha, unaona, eh?
Yeah.
But ndio umengoja hiyo time yote, uko na patience, but now discipline inakosa. So for me ni discipline, naweza kusema. And really watu ambao wamenimotivate ni wale watu ambao wamekuwa kwa industry, nikiwasikiza kutokea babangu ananiekea mziki wa santuri mpaka nakuwa, and bado naweza kusikiza kwenye game, au ndo watu wamenimotivate na wakani inspire the game, yeah.
Nice. Nice. Thank you so much to all our listeners out there. Unasikia kwamba without discipline you can go nowhere.
Yeah.
Unaweza kuwa uko patient, yes, but without discipline you can't achieve anything.
Ni ngumu.
It's a good word for it's a word for thought.
Yeah.
Discipline is very key in anything that you do. That is from Johhny Skanni. Yeah, maybe tukitazama pale nyuma Skanni, katika safari yako ya usanii, are there some maybe groups you've gotten in touch with? Pengine ulikuwa kwa group fulani, ulijiunga na group fulani ndo ukaweza kuhit kama msanii, ama umekuwa ukifanya kazi yako as a single artist?
Okay, I started as a, nikisema mziki ulikuwa ndani yangu, but mziki umefanya nikapenda vitu vingi. Group ambayo niliona and I'm glad to be part of it, na ikianza ilikuwa ni Ukoo Flani.
Nice.
And nikiwa Ukoo Flani, I was so young back in the days, and nilikuwa natamani niwe kama wao, because saizi ndo naweza kuona wasanii ambao wanaingia stage bado ni watoto watoto. Tulikuwa tunaona kwa TV akina MJ, unaona The Jackson 5, tulikuwa tunaona New Edition, tulikuwa tunaona wasanii wengi wana hit stage back in the days.
Yeah.
Tulikuwa tunaona kwa TV, tutaona mtoi anaimba yuko juu ya stage. But for us back in the days ilikuwa wazazi wetu walikuwa kwa strict sana. Huwezi sema ati wewe ni mdogo na unafanya mziki, ilikuwa ni ngumu.
Nice.
So when Ukoo Flani started, ilikuwa ni backyard yetu mtaani, and hao walikuwa ni wakubwa zangu, and nilikuwa na look forward sana ni kuwaona kwa show. Nilikuwa naweza jificha mpaka nikaenda kwa show. They really used to love me because back at home mi ndo nilikuwa kwa ule mtoi noma mtaani, narusha rhymes, narusha vibes, yani mi nilikuwa kwa sishikiki. So pia wao walikuwa wanaangalia kama this upcoming anakuja vibaya sana and ready to take the flag. But now ukisema group, ni group ambayo mimi nilianza nao kama mwanzilishi ni Skani Flani, because after Ukoo Flani watoke sasa wanaenda Kenya. Sasa ile unajua ukiwa Mombasa unasema unaenda Nairobi, unaenda Kenya kwenda ku expand jina yako ya mziki, unaona, na kufly, unaona. So Ukoo Flani walivyoenda for the Kilio cha Haki project in Dandora, Nairobi, ambayo ilikuwa kwa studio inaitwa Handaki, mimi nilibaki mtaa. So kubaki mtaa nikasema kuna maboi wengi wamebaki maskani, unaona, eh?
Nice.
So ama maboi ambao wamebaki maskani, what should I do? Yatakana wawe busy, and that time ilikuwa ni drugs ndo zinaingia Mombasa vizuri sasa.
Nice, nice.
Wacha sahii hata naweza sema kidogo imepungua.
Yeah.
That time ilikuwa drugs zinaingia Mombasa and young, yani watu mayangizo walikuwa wanaingilia hiyo sekta vibaya sana, watu walikuwa wanaharibika very fast. So nilikaa maskani nikasema, okay, kwa nini tusitengeze group nyingine ambayo itabeba flag before hao wakubwa wetu wameenda mbele, mara kitu chochote kitokee, tukirudi mtaani nani atakuwa na represent, unaona, eh?
Yeah. Right. Yeah.
So that's how I came up with Skani Flani. Which Skani Flani inamaanisha sote kwa amani na imani.
Thank you.
Flani is the same same fulani kama Ukoo Flani. Funzo la aliyetuumba na njia iwepo, kwa sababu Ukoo Flani inamaanisha ole wenyu ombeni, na fulani ni funzo la aliyetuumba na njia iwepo. That's how I came up with Skani Flani. Nikachukua maboi ambao mmoja alikuwa ni Flesh, ni ndugu yake Labala, bado brother yake alikuwa mkubwa, alikuwa Ukoo Flani, na mwingine ni Master Roller. We grew up together in the same hood. Na ikakuwa big hivyo, Skani Flani ikakuwa talk of the town. Tuka release single ya kwanza, Reduce Kidogo, it went big, we got endorsement na USAID. Tukakuwa sisi ndo tunaongelea kuhusu stigmatization ya HIV and AIDS, and yeah, that's how it all happened.
Yeah. All right. Thank you so much. Amazing, amazing Johhny Skanni. From the groups you've interacted with to your collabo, are there maybe some of the artists when you may hit locally and internationally ambao kwamba you've had a chance to work closely with them?
Yeah. So many artists, eh? Nikianza back in the days when I was starting mpaka my solo career, tukianza tulifanya project kubwa sana. We were selected to represent Mombasa when Kibaki was taking power. Tukaenda kuperform Uhuru Gardens in Nairobi. That's when nilikutana na Redsan, nikakutana na Nazizi, nikakutana na Wyre, nikakutana na wasanii wengi back in those days.
Nice.
So we had a privilege to do collabos na msanii kama Nazizi, alikuwa juu hiyo time.
Nice.
I had a privilege ya kufanya na Wyre, had a privilege ya kufanya na wasanii wengi sana, hata wengine siwezi taja. But now when we were growing up as Skani Flani, as a group, tukakuwa vizuri, tukaeka mizizi tukiwa Tabasamu Records back then. Kwa album moja ya pili ambayo tulikuwa tunafanya, tukapata privilege ya kufanya ngoma na wasanii ambao nilikuwa na look into sana from hapa mtaa yetu ya Mombasani, Mtopanga, Kingston and Bedbug, ya Cannibal, Nyota Ndogo, Ali B, yeah, so it was fun, yeah. But then growing up now as a solo artist, kwa sababu tukikuwa group, tulienda Dubai, and tukifika Dubai wenzangu wakaniambia, "Bro, si naona tumefika hapa, ndo pale mziki nilikuwa naona imetufikisha, imetupatia kitu." So I came back to Kenya, nikaanzisha album solo now as a brand Johhny Skanni. But sasa nikiwa solo is when sasa nikaanza kutour, went to Nigeria, came back, went to South Africa, came back, nikikuwa na MOB. MOB, big up to DJ Space, is one of the brother ambao alikuwa karibu na mimi. Tuliweza kufanya one of the biggest album in Africa ambayo ilileta gumzo sana. And kwa hiyo album nilipata privilege ya kufanya ngoma na Ice Prince zamani. Nilipata privilege ya kufanya ngoma na wasanii kutoka South Africa and also West Africa. So ilikuwa kubwa, ilikuwa kubwa sana, yeah.
Thank you so much. Thank you so much, Skanni. Right. Well, as we continue, or maybe if you just have a look at the industry right now compared to back then, do you think that it is that really, really easy to maneuver with your music career right now, maybe currently compared to back then? Or do you feel like it's a little bit more challenge? Well, what can you say about it? Do you really think that the content that the current artists are giving to their consumers out there, are they really having that really touch that you feel they need to be having?
Okay, the touch is there to some of the artists. I think the main problem that is happening right now with the artists is that most musicians hawana teamwork. Nikisema teamwork ni they don't know much about the business side of it. That's why nimeanzisha vitu vingi sana in Kenya to educate the artist outside there, the musician ajue hii ni kitu ambayo ako nayo inauzika na ni product ambayo inaweza kuingia kwa sokoni like any other product outside there ambayo inaweza kuuzika, kwa sababu saizi game imechange. Ukiniambia, ukiniuliza back in the days na saizi, saizi kuna platforms nyingi, we have the internet, wase wanaweza kuinteract easy na wanaweza kuuza vitu through internet and so on and so on. Back in the days we used to walk na backpack, we used to put CDs in the backpack. Tunatembea radio stations tukipatiana ngoma zetu, unatembea clubs unapatia MC, unapatia DJ. But now the advantage was you get more space and time to interact. Unajua mi husema if I keep on communicating with you, ukikuwa na deal huwezi nisahau, kwa sababu even on your phone book, phone list, call list yako, call log yako na pia saa yote memory ya phone yako saa yote inanijua, kwa sababu namba yangu ina keep on kukujulia hali, "Bro, how are you doing? Nini, anything good coming? What's popping, bro?" Unaona? But back in the days tulikuwa tunaonana ana kwa ana, unaona? You used to go, ukiona road show imepita, unataka kupanda, umwambie DJ, "Mazee, cheza ngoma yangu," unaona? So tulikuwa tunajituma sana. But now come to think of today, musician wa leo ako na advantage kubwa sana, unaona? There is Spotify, iTunes, unaona?
Amazing.
Mziki siku hizi unauzika mpaka Facebook, Twitter, TikTok and so on. But now unaweza sema kujituma ndio kidogo. Back in the days ilikuwa tunajituma sana na saizi. That's why nikisema naanzisha platforms ambazo za kueducate wasanii, tukiwaambia ama tukiwa educate vile tulikuwa tunafanya back in the days plus now, waeke hizo effort mbili. That's what Nigeria and South Africa is doing right now.
Thank you, thank you so much. Thank you so much, Johhny Skanni. And to all our listeners out there right now, remember, we have the one and only Johhny Skanni in the building for you.
Yo.
Your number one artist straight out, County 001. They call me Kenya's number one MC Wodanita. On the ones and twos is your number one DJ OT the Entertainer. As we wind up, Johhny Skanni, as we wind up this session, maybe to a young upcoming artist out there, what is your word for him or her?
Okay.
Concerning the music career, as you relate it to yours.
Discipline, discipline. And I've seen so many artists from Mombasa, wanatoka Mombasa wanaenda Nairobi try and do something, but hawana discipline, kwa sababu discipline, ukiwa na discipline analeta teamwork. Ukiwa na discipline unaweza kusikiza, uone na ukuwe na time enough ya kujua sekta ya music ni sekta kama vile kampuni yoyote, unaona? Na sekta ya music ni sekta ambayo unaweza kuwezesha, unaweza kuwekeza. Sekta ya music ni kama vile msee tu amefungua kampuni na anataka awekeze na izae, na hawezi kufanya kazi peke yake, lazima akuwe na team. Na nikisema hivyo namaanisha kwamba discipline ndio inaangusha wasanii wengi. The good artists are coming from Mombasa, like naweza sema 70% wanatoka wanaenda Nairobi, but after 2-3 years you see them back here. And to mention a few, it's so sad, bro. You see them back here, wanarudi tena stage 1, na unashangaa msee alikuwa kwa ashatoka tayari vizuri. But it's because of discipline. Discipline ndo inawaangusha, hawawezi kukaa wakasikiza, hawawezi kufuatilia vile wenzao wanafanya, kwa sababu mtu akishatoa mziki anaona tayari nimefika na nimefika, ya naweza fanya mimi peke yangu, naweza kuachieve mimi peke yangu, but no, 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 no.
All right, amazing, amazing sana, Johhny Skanni. Just as we wind up, our last but not least question for you. Do you think that the current society, or maybe our current leaders, or maybe our current government, do you really think that they are giving the local artists the necessary support they need to be getting?
If I was to be given a position first in the county government kusimamia wasanii kama sector, I have a lot to teach and a lot to show the upcoming artists na wale wasanii ambao wako kwa sector, because kitu naweza sema sifurahii ni kwamba those people with those position ambao wako nazo, they have nothing to offer. Those people ambao wako saizi kwa hiyo sector, unaona, hawajui biashara ya mziki. Na first to know the music business is to have at least history ya pale umetoka. Soko ya hapa si kama soko ya Nairobi.
Nice.
Soko ya Mombasa si kama ya Dar es Salaam. And you need to do more research when it comes now to the music business. Na ukiniuliza about leaders is, I respect everyone na kiti yake ambayo ako nayo, but leaders needs to sit down na wafikirie, wachimbe kabisa ni nani ambao wanaweza kumleta aweze kulead hii game ama hii sector, unaona, ama the whole of entertainment fraternity iweze kwenda ama kugrow, na ni nani ambaye ako na uzoefu ama ako na experience zaidi ya kuweza kufanya hii game ikagrow. So the leaders, they're doing their part, but I think more research needs to be done. They need to wake up. The sector ina create a lot of revenue, but zinaenda chini ya maji na zinamwaika, which inaweza kujenga serikali in one way or another. Yeah. So that's what I can say.
As we wind up, party people, this is Johhny Skanni in the building for you, your number one artist, right? Do you really think that music is paying?
Yeah, music pays, music pays. And even the other day nilikuwa nimekaa na madhe nikamwambia hawa ndugu zangu wameishi, wamesoma, wakatafuta job. Wewe hujawahi tafuta job, hujawahi andikwa. Me am a father of watoi watatu, na nikikaa nikifikiria wanasoma, wanakula, and I've never gone anywhere nikaandikwa kazi ati nikuwe na payslip. I've never had a payslip in my life. But through music I've managed to achieve a lot. I thank God for that. I've managed to achieve mpaka pale ambapo nimefika saizi. So music pays. Tukikaa hivi tukiangalia wasanii in Uganda and also Tanzania wana drive ma Chrysler, ma Bentley, manini. Even Kenya wasanii wana pesa sana lakini wako chini ya maji.
Nice.
So music ni sector ambayo ina generate a lot of revenues.
in the world, yeah.
All right. All right, the last question for you, Johhny Skanni. The last question for you as we wind up this session. Well, for your young, maybe your new listener, someone out there who has listened to you maybe for the first time in Blue Radio, DJ's Arena, and would love to follow your work out there in your social media platforms. Maybe can you give them your handles?
Yeah, nataka wanoti Johhny
Right?
Skani, Johhny Skanni. In each and every social media platform outside there, kuanzia Facebook nitafute Johhny Skanni, Twitter nitafute Johhny Skanni, TikTok nitafute Johhny Skanni. Ukitaka kucommunicate na mimi napeana namba ipop hapo, anytime, anywhere, any day. Good music, yeah.
All right, it was really amazing having you on board, Johhny Skanni.
Positive vibes, yeah. Yeah.
Party people, in the meantime, we continue with the DJ's Arena. It's a party this amazing evening. They call me MC Wood Anita. We had Johhny Skanni in the building for you. In the meantime, DJ T, back to you. Are you ready?
Nilikuwa napenda lika, kisha nafanya mikas, nilikuwa napenda kuhang, nikiwa tika tika, napiga moja ya pili ya tatu nne si feel, naposimama kwenda home najipiga na chin, steam kwa akili nyingi kanitia wazimu. Ghafla nikajikuta nimefutwa kazi, msee oko mwenye nyumba kula mimi nataka hela kwa mama pima zare nikipata, nikikumbuka mabute kila sehemu akizuga, wengine wao wakikunywa, ningekula kidogo. Ka unapenda hang steam sana, chungani mbaya sana, reduce kidogo. Ka unapenda skati noma sana, utachomeka braza, punguza kidogo. Acha kupenda noti dada sana, utapoteza maisha, reduce kidogo. Ama kusema kweli ni kubaya, ni mafupi maisha, punguza kidogo. Kaa kama soldier kwanza angalia, utafanya nini? Hebu fikiria, tumepoteza wengi wenzetu tuliowapenda sana.
All right, if you don't know, you better know this.
Yo.
Anajulikana kama Johhny Skanni, the one and only baddest musical artist straight out of Mombasa County.
Kabisa, kabisa, Yeah.
It was really nice having you on board, brother. It was really amazing having you. Wish you all the best in your music career. And Blue Radio, we celebrate you.
Kabisa. Yeah, Blue Radio taking over, yeah.